Na utakuwa umegongelea mapepo hapo. Amen. Haya.
Unaona
Kwanza tutafundishana katika kitabu cha Zaburi. Leo hakuna mambo mengi, ni shukurani tu. Kumshukuru Bwana. Unajua vile Mungu ametangulia kutuombea. Mimi huwa sana sana Mungu mtu akishahubiri alafu Mungu akishatangulia kutuombea, huwa nasikia uwepo mwingine mzuri sana. Amen. Si lazima hata baba ahubiri. Kama kuna mwingine ametangulia na Mungu akatuongoza kwa maombi, hata huwa sina lazima ya kuhubiri mimi. Maana niko na watoto na aliyehubiri ni mtumishi. Ni mtumishi. Haleluya. Kwa hivyo nawagusia tu kidogo na Mungu awabariki. Yeah, kidogo tu kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka na Mungu akatubariki. Basi twende katika Zaburi 56, tutaanzia hapo 2 na Mungu atatunenea yaliyo mema. Baba uishie milele. Asante kwa maana wewe ni Mungu muweza wa yote. Na kwa sababu wewe ni Mungu Baba, naomba Bwana uongoze katika neno hili mwanzo na hata mwisho. Hakika maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Basi pokea sifa na utukufu tunapoenda kumega mkate huu, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba nimeomba na kuamini.
Amen.
Haya.
Kitabu ni cha Zaburi
Yes.
56 kuanzia 2.
Yes.
Inasema, adui zangu
Adui zangu
wanataka kunimeza
wanataka kunimeza mchana kutwa.
mchana kutwa,
Endelea.
Maana waletao vita juu yangu
Maana wanaoleta vita juu yangu kwa kiburi ni wengi.
kwa kiburi ni wengi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maadui wanapoinuka hawainuka wakitaka kukumaliza. Kukumeza ni kukumaliza. Haleluya. Na wanainuka na kiburi. Sema kiburi. Yaani wanainuka na majivuno fulani kwa sababu wanategemea miungu yao. Na hawa watu si mmoja, ni we. Ni we? Hii ni wengi naisikia wapi peke yake? Ama nianze kuwagawanya tena? Eh? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ni we? Yaani Bwana pastor changamoto, lakini washirika wakae baridi baridi. Amen. Ama maadui kwa vile ni wengi wamekufanya ukawa baridi. Ha? Mbona huko nyuma Nelson, mbona huko nyuma sisikii huko? Ni kijana wangu. Eh? Ah, hapana. Wewe unapenda pale kwa. Amen.
Amen.
Mwaka ujao, sema mwaka ujao. Vijana wetu watakuwa na nafasi nzuri ya kufanya huduma. Tutakuwa tunapishana namna hii. Sunday hii hawa, Sunday ile, si ni sawa? Ya, ili vijana wana nguvu.
Amen.
Vijana wana nguvu. Na hiyo nimesema na haitabadilika. Si unajua nikisema kitu kwa madhabahu lazima kiende.
Yes.
Nimeanza kusema hivi asubuhi. Tukiwanyima hawa vijana, sisi tunazeeka, si ni kweli? Na kama tutawanyima nafasi, mnataka hii injili ididimie. Lakini tukiwapea nafasi, hii injili itainuka. Mimi nakwambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wape, hata maandiko yanasema vijana wana nguvu. Tuwape nafasi uone kama hakuna watu wataombewa watapona. Tuwape nafasi tuwaone kama watu hapa wataangushwa na hao vijana. Kwa hivyo tusikabilie tu sisi, tuwape nafasi yao. Kuna wamama hapa, kuna mabibi ya mabishop hapa. Kuna mareverends wa mama hapa. Ulinipatia kifungu. Ilikuwa ni wa
Mithali 31 ama 35.
Nafikiri.
Amen. Unakumbuka kuna mithali huwa nawafundisha hapa sana.
Ndiyo.
Sikuwa nimeisoma ile mara ya kwanza. Amen.
Amen.
Aliyeniambia akufungua hapa mwanangu, kwa sababu Mungu amekuinua na mahali unaenda ni mbali.
Amen.
Hichi kifungu ninachokupatia kisome kila wakati unapopitia majaribu ya wanawake. Si ni mama mzuri? Ilikuwa ni Mithali 31 kuanzia verse 1. Pale ilikuwa na Manuel, sijui ni Manuel.
Lemueli.
Lemuel akimfunza mtoto wake akiwa mfalme.
Amen.
Lemuel unajua ni mwanamke? Ha? Sasa ni mama alikuwa anafunza mtoto wake kama vile mama alivyonifunza. Akaniambia mwanangu, kaa hapa. Mungu amekuinua na wewe haujaoa. By the way, juzi alinipigia simu mbele za Mungu na malaika wako yuko pale kwa madhabahu, nimeinua hii Biblia. Akaniambia sasa mwanangu, mahali umefika, tafuta bibi uoe. Ama nilidanganya? Nadanganya mama, mimi huwa naongea sina siri. Alafu mzee naye alikuja akaongea hiyo hiyo kitu. Ukumbuke. Akaniambia mahali umefika sasa, tafuta bibi na nataka kuenda huko kwa kina huyo bibi. Nimwangalie kama ni mkaaji wa kukaa na mimi. Si ni sawa, si ni kweli? Lazima tuende na yeye. Angalia hiyo mkaza na amejaa kama wataendana. Simuone hivyo huyo. Atakuuliza maswali mpaka ushangae. Amen.
Amen.
Ulize msawa atakwambia, wewe hujawahi kukaa na msawa vizuri. Siku moja nitakuja kukupisha ukae na msawa. Alafu ukae na mama. Utakuja hapa uniambie, pale ni wewe umejipanga. Kitoka hili linaingia hili. Tuulize mpaka wewe utaongozaje huduma, maana yeye anaongozwa na Roho na wewe utakuwa unaongozwa na nani? Si wewe umeolewa sasa, wewe utakuwa unaongozwa na nani? Unaongozwa na yeye au fai kwa hii ndoa. Unataka kana wewe anaongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So aliponipea hicho kifungu, naongea hivi kwa sababu nyinyi vijana kesho kufika hapa si rahisi. Kama utaweka wanaume mbele ukiwa mwanamke, hakuna mahali unaenda. Kama utaweka wanawake mbele kama ni mwanaume, hakuna mahali unaenda. Hivi vitu Biblia inasema tukishaitwa sisi tuko kifungoni kwa Yesu, hatufai kufanya jambo kama Yesu hajasema.
Amen.
Kuna wakati nilikuwa najaribiwa sana hapa, nilikuwa namwambia mama, watu kanisani wananiambia nioe. Nilikuwa nashurutishwa kweli, oa, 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 hata sio oa tena, ni hoa yenyewe yani. Zote. Nikamwambia mama, kwani kanisani watu wananiambia nioe? Ananiambia kwani ukioa, wewe ukioa, wao ndio wataishi na wewe bibi. Si una Amen. Hakuna mama asiyependa mtoto wake.
Amen.
Alafu nyinyi mnanionea mimi niwaseme leo. Niwaseme. Nyinyi huwa mnanipiga vita sana. Na niko na mama na ndugu pale. Amen. Kuna siku moja alimfuata mama Gelikano. Akamwambia mbona wewe. Mama Gelikano unakumbuka? Niseme ama nisiseme? Nitoboe. Akishika fimbo akiwachapa. Unajua yeye mama ni mama. Utakuwa unachapwa na mamake pasta. Kwanza tu utulie hata kama una nguvu. Na kuna ndugu akikushika utoki. Si Unaona mzao, kuna mahali nilitembea na yeye mzao akaitwa polisi. Si ni kweli? Anasema yule usimuone vile, yule ni mwera yule. Sio yule. Anaheshimiwa mpaka leo wakiniona wakiniuliza namwambia yule ni mwera, sasa amepigwa transfer lakini bado anarudi. Nilikutana na Tega Bomu. Akaniuliza. Ambia yule ni mwera, anasema mimi nilimuona tu yule mambo yake yule, ndio maana anajuana na mamwera. Kwa sababu alienda sisi tunaongea na yeye alafu mamwera wakaja wakamkamata wakamweka ndani. Anasema mimi niliona tu zile signal nikajua huyu si. Na tena yule si mdogo, yule ni mkubwa. Na sasa hivi mtoto wake sinaye ni unaona sasa hiyo damu. Eh? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si mnajua Felix? Yeah. Wangapi wanampenda? Wengine. Sitaki mniharibie mtoto wangu. Eh? Si mlimuona Wakesho amekuja hapa? Yeah. Wakesho wako wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Maadui ni wewe. Hata ukifanya huduma kama utapenda wanawake sana pia watakuwa maadui kwako. Maana umewaruhusu. Hii ni Jumapili ya mwisho. Niliwaambia kuna watu, kuna msamaha aina ngapi? Kuna msamaha mzuri kama umekosana na mtu, kwa mfano umekosana na kanisa, msamaha mzuri wa kuonekana kwamba wewe ni mtu mzuri ni ule wa kuongea mbele za watu. Kama ni mambo umekosea kanisa ama pastor ama watu wengine, ule wa kwanza wewe mwenyewe ulifikiria hiyo ni sawa. Lakini hivi watu wengine tu kule mtaani mtaani ama sijui mtu fulani tu hapa mshirika anataka umpigie magoti, kwa roho yako unaweza msamehe, lakini kwa sababu umemjua ubaya wake, amen, ukakosa kumuongelesha.
Amen.
Si kwamba umemuongelesha, si kwamba unakosa kumuongelesha kwa sababu ni mbaya, eh?
Amen.
Unakosa kumuongelesha kwa sababu unaepuka mahusiano na yeye kwa sababu ulimjua tabia zake. Jana niliongea hiyo. Amen.
Amen.
So kuna msamaha wa kunyamaza tu, na yeye anaweza kukufikiria ya kwamba umemweka wapi moyoni, kumbe wewe ulimtoa. Wewe unafanya huduma zako, unafanya ibada zako. Sio lazima mtu umupigie magoti, pengine ulimwelezea yeye anataka yani umupigie magoti, yani uingie sijui ni wapi. Si mzazi wako. Amen.
Amen.
Haleluya. So kuna ule msamaha wa kwamba nishamjua tabia zake basi.
Amen.
Na unanyamaza tu. Unaendelea na huduma zako, endelea na maisha yako. Sasa wewe vile ukinyamaza, yeye atafikiria ni kwamba bado hujamsamehe, kumbe wewe ulimtoa. Akiona unaongea mahali, yeye anakuona kwamba unamsanganya yeye, kumbe hata. Sasa unakuwa kimya kingi kinamshi ile.
Namshinda.
So kunyamaza tu yeye mwenyewe ajishuku. Lakini be anapata mambo ya kumshtaki. Alijifanya, aliniongesha mwenyewe. We nyamaza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Endelea. Ya hofu yangu.
Nitakutumaini wewe.
Unaona, wakati wa jambo gumu, mimi ninajua kuna watu hapa walimtumaini Mungu tangu, amen, tangu mwaka uanze.
Amen.
Na si kwamba kulikuwa na raha, kulikuwa na hofu, kulikuwa na machungu, kulikuwa na kilio, kulikuwa na shida, kulikuwa na mambo yameinuka. Hey, hebu mpigie makofi aliyeanza na Yesu Januari mpaka anamaliza na Yesu Desemba. Amen. Haleluya. Unatukanwa, unadharauliwa, lakini unatazamia Bwana aweze kuokoa maisha yako. Sio wakati unakwazwa ati unakaa kwa nyumba. Unaruhusu mapepo kukufuata. Unajuaje mtu huyu alitumika kuja kukukwaza ili kukupiga vita wewe?
Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba wale ijapo waliteswa wakiwa pamoja na yeye, akasema mtaandaliwa meza
Amen.
mbele ya watesi wenu hao hao. Sasa kuna mtu hapa ambaye amepitia vita lakini akakaa katika hofu, ukatukanwa, ukanenewa mabaya, lakini hujawahi kumwacha Yesu wako, hujawahi kuacha kumwabudu, hujawahi kumwacha kumtegemea, hujawahi kumwacha kumuomba.
Amen. Amen. Amen.
Hata saa zingine unalala na njaa, lakini unamwambia Yesu unaweza.
Amen. Amen.
Kama kuna mtu wa namna hiyo, amsaluti, unastahili kukupigia saluti. Watu wamekugeuka, kila mmoja akakuona mbaya. Huo ni wakati wa hofu. Amen. Huo ni wakati wa nini?
Amen.
Wa hofu. Pamoja. Hebu nimuone kwa mkono. Wow. Mungu akubariki.
Amen. Amen.
Wewe ndio ulikuwa na kesi? Ni wewe? Ama ni yule mwingine? Wewe umefanana. Kuna kijana mwingine alikuwa na kesi ya defilement. Alikuwa ana wito amekimbia kwao. Nikamwombea mpaka wakashika mtu mwingine, wakasema sio huyo.
Amen.
Sasa akaja kuniuliza, wewe ni mwanadamu kweli? Yaani watu wanajua ni mimi kabisa, lakini wakashika mtu mwingine na kuogopa. Si mimi, ni Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Sio wakati wa kumwacha Mungu wakati unapitia magumu.
Amen.
Ndipo wakati wa kumwabudu Bwana. Ndipo wakati wa kukaa na Mungu wako vizuri.
Amen.
Maana hapo ndipo atajidhihirisha na utakuwa na ushuhuda.
Amen.
Endelea.
Kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake.
Ehe. Endelea.
Nimemtumaini Mungu, sitaogopa.
Ehe.
Mwili atanitenda nini?
Swali ndio hili. Huyu mtu ana mwili, hana roho wa Mungu kama yeye, kama Mungu. Na ndio hao wanakuzukia vita, na ndio hao wamekuizukia na kiburi, ndio hao wamekuizukia na majaribu. Ameanza kuteja neno lake. Rudia hapo kwa neno na rudia tena. Rudia.
Kwa msaada wa Mungu.
Kwa msaada wa Mungu. Kwa hivyo kama ingekuwa sio msaada wa Mungu, usingekuwa hapa leo.
Yes.
Usingemaliza mwaka na Yesu. Kwa hivyo Mungu alikusaidia sana.
Amen.
Kwa ile matendo uliyotendewa, kwa ile midomo uliyosikia, kwa zile vita ulivyopigwa navyo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Alafu
Kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake.
kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake lililoniokoa wakati nilikuwa nahubiriwa na tiwa nguvu, hata ile ndoa ningekuwa nimeondokea.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hata leo nisingekuwa hapa, ningekuwa nimeachana na kuabudu, wala ningekuwa siamini tena makama kanisa. Lakini kwa msaada wake leo ndio bado niko hapa. Ikiwa ni Jumapili ya mwisho, tunaenda kuvuka mwaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, maliza.
Nimemtumaini Mungu, sitaogopa.
Nimemtumaini Bwana wala sitaogopa tena maneno ya wao, ogopa tena visirani vyao, maana hili neno limeniokoa. Huyu Bwana ameniokoa. Hata nijaposikia nini nini, Bwana Mungu wangu, hata nijaposema vipi, nitasimama na Mungu wangu. Huu ulikuwa ni mwaka wa vikwazo, sasa ninaoingia ni mwaka wa kufanya maadui zangu wakose la kuongea. Amen. Wakose la kunena, maanake walivyotarajia kwa maneno yao nitaanguka, lakini neno la Bwana likanitia nguvu. Kwa maneno yao nitaanguka, Mungu akanishika mkono. Amen. Aya. Kuna mtu anaelewa neno? Kuna mtu anapokea? Yes, endelea.
Nimemtumaini Mungu.
Nimemtumaini Mungu.
Ogopa.
Kuna mtu anaweza tumaini Mungu kivyake akijua ametengwa, akijua story ni mimi tu mahali popote, lakini nitabaki na hili neno la Bwana.
Amen.
Naongea na yule mtu akipitia majaribu. Amen. Aidha umetengwa na familia, umetengwa na wahuduma wenzako, umetengwa na watu, umenikwambia vumilia mwanangu, maana katika uvumilivu una neema yako, una baraka zako, una muujiza wako, una matendo yako, una amani yako. Sema amen. Hey! Kuna mtu unamgusa hapa? Kuna mtu unaongea na yeye? Huyo ni Mungu anaongea na wewe. Ni mengi. Hata ilifika wakati kama ulikuwa kama unatafuta kanisa lingine uende, lakini Mungu akakurejesha mahali palipo na nafasi yako. Kwa sababu watu walikuwa wamekuinukia, vita vilikuwa vingi, maneno yalikuwa mengi, kuchukua kumekuwa kwingi, stories zilikuwa nyingi, mambo yalikuwa mengi, lakini Bwana akasimama na wewe, Mungu akasimama na wewe, neno likakutia nguvu, Mungu akakutia nguvu, na ndio maana hata leo unamwabudu Bwana, ikiwa ni Jumapili ya mwisho ya kuenda kuvuka mwaka.
Amen.
Hata hiyo kesha tutakesha kwa nyumba ya Bwana, tutavuka mwaka kwa nyumba ya Bwana, tukiwaonyesha maadui, mlijaribu kuniangusha, lakini mkashindwa. Amen. Tuka Kuna mtu afurahi. Hata vile sasa hivi kwa nyumba ya Bwana kuna mtu afurahi. Anatamani tu achukue nafasi yako, lakini huwezi kuchukua nafasi ya mtu. Hiyo nafasi si yako, hata akiondoka si nafasi yako. Kwa mfano nipige vita mimi nife, unafikiri wewe utapata hiyo nafasi yangu? Sasa wewe angalia unapiga vita vya nini? Eh? Unapiga vita vya nini? Maana hata ukiniua bado wewe still hautafika hapa. Eh? Hata ukiingilia ndoa ya mwenzako usifikirie ati vile alikuwa anapendana ndivyo utapendwa. Hapana. Endelea.
Amen. Nimemtumaini Mungu sitaogopa.
Sitaogopa. Sasa huyu Bwana anakuambia hapa mahali imefika, kwa sababu huu mwaka tunaingia si mwaka wa uoga, ni kwa hapa mahali mmefikisha sasa ni kuona mafanikio yangu. Ile maneno ninayaziba, zile vinywa na vijiba, ule umbea na uzima, ule uadui na uzima, nabaki na Yesu wangu, natembea mbele, utaniona nikipepea, utaona nikisonga, utaona nikiendelea. Haya, maliza hapo. Ndio hivyo.
Amen.
Yes.
Mwenye mwili atanitenda nini?
Mwenye mwili atakutenda nini?
Amen. Mchana kutwa wanapotosha maneno yangu.
Mchana kutwa wewe Mchana kutwa yani ni watu wa kupotesha. Yaani neno hili liko hivi linabadilishwa likiwa hivi. Yaani wanazungukia ili wakupotoshe. Yaani wana bidii ya kupotosha. Endelea.
Amen. Mawazo yao yote
Mawazo yao yote
ni juu yangu kunitakia mabaya.
Aya, yaani mwaka huo wote unaopita huo ilikuwa yani mawazo yao yote ni kukuwazia mabaya. Hakuwa na nia nzuri na wao, lakini Mungu alikuwa na nia nzuri na wewe. Jehova alikuwa na nia nzuri na wewe. Masia alikuwa na nia nzuri na wewe. Haleluya. Haleluya. Amen. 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 Tunawaambia wale ambao walikuwa na nia mbaya na wewe, usijali ya kwamba watakuweza. Wale walikuwa wanakupigia fitina, usijali kwamba watakuweza. Ndoto ziko hivi, ndoto zinabadilishwa, maneno yanabadilishwa, mafikira yanabadilishwa. Hawatakuweza, hawatakuweza. Kuna kitu kimewekwa ndani yako, kuna kitu kimewekwa cha tofauti cha mwanadamu hawezi kukimaliza. Hey! Asante, Mungu akubariki mwanangu. Na kila anayekuwazia mabaya hawezi kufanikiwa, maana Mungu ameweka mbegu yake, sio mbegu ya mwanadamu. Katika jina la Yesu mwanangu ukabarikiwe. Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Maziwa mengi ni mabaya.
Mungu kainuliwe sasa, ikawa ni mwaka wa kuinuliwa. Wale wanaokuwazia mabaya hawatafanikiwa, maana pando la Mungu lazima likajidhihirisha, lakini maneno ya wanadamu yote yanaenda kukufa katika jina la Yesu. Amen. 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 Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Eh? Wanafikiri kuwazia mazuri. Hawakuwazii mazuri. Hawakuwazii mazuri. Walitaka ubaki pale pale. Walitaka uanguke. Walitaka usambaratike. Walitaka uishe. Walitaka stori zako zisisikike.
Walitaka kabisa ya kwamba uzimike, lakini Bwana akakuinua. Mungu akakupigania. Mungu anaendelea kukuokoa. Hawawezi kufanikiwa. Kila atakaye kuinukia, wacha Bwana akakupiganie na akakutetee. Huu mwaka unaoingia ni wa kuzima maadui, sauti zao, mawazo yao katika jina la Yesu. Kila mawazo mabaya, waliokuwazia mawazo mabaya, Bwana anaenda kusambaratisha kila aliyekuinuka kinyume. Huu mwaka tunaoingia, Bwana atawanyamazisha, Masia atawanyamazisha wote walioinuka, waliokuwazia mawazo mabaya. Wataisha, wataisha katika jina la Yesu. Kila mawazo yaliyowazwa juu ya maisha yako, mawazo mabaya, fikra mbaya, mawazo, fikra, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wacha Bwana akakuonekanie. Kila aliyekuwazia mawazo mabaya, hakika ataweza kufanikiwa, maana Mungu anasimama na wewe, na kila njia zako zitakuwa mikononi mwa Mungu. Na waliokuwazia mabaya, waliokunenea mabaya, hawawezi kufanikiwa. Lakini kuanzia leo, mwaka unaoingia utakuwa ni mwaka wa sheria ya baraka, sheria ya amani katika maisha yako, na kila adui anayesimama kinyume chako hatafanikiwa, hataweza. Wacha Bwana akakuinue, akakubariki, akakuinue, akakubariki, akakuinue, akakubariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Adui aliyekuinukia hataweza kufanikiwa, hataweza kufanikiwa. Mwaka huu unaoingia ni mwaka wa Bwana. Yeyote atakayekuinukia kinyume chako hataweza kufanikiwa kwa jina la Yesu. Wacha huu mwaka unaoingia ukafanyike mwaka wa baraka katika jina la Yesu. Wacha huu mwaka ukawe ni mwaka wa mafanikio. Kila uombalo waliokuambia mawazo mabaya, maneno yao hayatafanikiwa, kinywa chao hakitafanikiwa, lakini kinywa cha Baba kitakufanya ubarikiwe, maisha yako. Kila aliye kuinukia mawazo mabaya kuanzia sasa hayatafanikiwa. Wacha Bwana akupigania na kukutetea maisha yako. Huu mwaka tunaoingia, Bwana akakubariki maisha yako yakafunguliwa, maisha yako yakawa ya baraka, na yeyote aliyekunenea maneno mabaya, mawazo mabaya yakashindwa. Na huu mwaka tunaoingia ukabarikiwa katika jina la Yesu. Huu mwaka ukawa ni mwaka wa baraka. Yale mawazo waliokuwazia mawazo mabaya, ninaongea sasa kwa kinywa cha nabii, mawazo yao, vinywa vyao, fikira zao ambazo ni mbaya hazitafanikiwa, na ninakwambia mwaka huu ukawa ni mwaka wa baraka, ukawa ni mwaka wa mafanikio. Kuanzia sasa, wacha Bwana akakuinue na kukupigania katika jina la Yesu. Ukawa ni mwaka wa baraka kwa maisha yako. Kila maroho ambayo sasa walifikiria mabaya juu ya maisha yako, wacha huyu Bwana akakupigania na kukutetea. Kila roho inayotuma kinyume chako haitafanikiwa katika jina la Yesu. Ukawa ni mwaka wa mafanikio, ukawa ni mwaka wa baraka. Chochote ulichowaziwa mabaya na maroho na majina hayatafanikiwa. Ukawa ni mwaka wako, Baba yangu akakubariki, huyu Yesu akakuinua, na kila maroho yanayotuma na kujituma hayatafanikiwa katika jina la Yesu. Ukawa ni mwaka wa baraka, akakubariki na kukutetea na kila vita kuanzia sasa.
Maroho yanayotumwa na kujituma tunayakemea katika baraka ya mafanikio, na kila maroho yanayotumwa kinyume chako tunayakemea katika jina la Yesu. Ukawe ni mwaka wako wa baraka na wa mafanikio, na kila nguvu zote zinazotuma kinyume chako wakashindwa katika jina la Yesu. Kuanzia sasa kila roho inayotumwa na kujituma kuanzia sasa, hayo maroho yote hayana nafasi kwa mwaka huu tunaoingia, ukawe ni mwaka wa baraka, na kila maroho yanayotumwa na kujituma tunayakemea katika jina la Yesu. Tunaomba na kila maroho yanayotuma kinyume chako, mawazo yote kuanzia leo tunapoingia huo mwaka, usiwe ni mwaka wa kukosa kubarikiwa, bali ukawe ni mwaka wa kubarikiwa, na kila roho inayotuma kinyume chako tunaikemea katika jina la Yesu. Kama ni maroho ya kutumwa ya kujituma kwa maisha yako, tunayakemea katika jina la Yesu. Kama ni maroho ya kujituma kwa maisha yako, na roho zote zilizokupiga mwaka huu na huo mwaka unaingia, kila roho ya kutumwa na kujituma tunaikemea katika jina la Yesu. Kila maroho unapiga vita watoto wako, maisha yako na nyumba yako, waliokusumbua kwa mwaka huu, hautavuka nao, hautavuka nao, hautavuka nao. Tunayakemea, tunayakemea, tunayakemea kila roho ya kutamkiwa, ya kutumwa na kujituma kwa maisha yako. Mwaka huu umekuwa ni mwaka ya magonjwa na mateso, lakini leo tunakemea hiyo roho, tunaikemea ikatoka kwa mwili wako, na kila roho ya kutumwa na kujituma tunaikemea katika jina la Yesu. Kila roho inapiga vita maishani mwako kuanzia sasa, hiyo maroho yote inayotuma na kujituma kwa maisha yako, kwa maisha yako, kila unalofanya halifanikiwe kuanzia sasa, hiyo roho ikapigwa, ili mwaka unaingia ukawe ni mwaka wa baraka katika jina la Yesu. Kila maroho yanayotuma na kujituma kwa maisha yao, Baba yangu, kuanzia sasa hizo maroho tunazikemea katika jina la Yesu. Kila roho inayopiga vita maisha yako, inayopiga vita watoto wako, inayopiga vita huduma yako, hiyo maroho yote yanayoinuka kinyume chako, hiyo mwaka ni kibaya, mwaka unaingia, kila nguvu za giza zinazotuma na kujituma tunazikemea katika jina la Yesu. Kila roho ya majaribu inayokuinukia kila wakati, Baba yangu, kuanzia sasa tunapoomba maroho zote za vita tunazikemea, tunakemea zikashindwa katika jina la Yesu. Kila nguvu za giza zinazotuma na kujituma kwa maisha yako, Baba yangu, kuanzia sasa, Baba yangu, mwaka huu biashara yake haikuenda vile ilivyotarajia kwa sababu ya maroho. Kuanzia sasa tunakemea, tunapoingia mwaka mwingine akabarikiwa katika jina la Yesu. Kila maroho inapiga vita kwa maisha yako, kila ufanyalo halifanikiwe, badala ya amani unapata mwaka huu tunayakemea, ili tunapoingia mwaka ujao ukawe ni mwaka uliojaa baraka na mafanikio. Hiyo tunaomba katika jina la Yesu. Kila maroho yanapiga vita kwa maisha yako, yanapiga vita kuanzia sasa, hayo maroho yote yanakupiga vita kinyume sasa na mwaka huu tunapoingia mwaka mwingine ukafanyika mwaka wa baraka katika jina la Yesu. Hayo maroho yote yanayoinuka ya kuinuliwa kwa maisha yako, yanakupiga vita katika leo hujapata ndoa, hiyo maroho yote tunayakemea yakatoka kwa mwili wako, ili tunapoingia katika mwaka mwingine ukabarikiwa katika jina la Yesu. Tunaomba Baba neema ya baraka, tunaomba Baba neema ya baraka na mafanikio. Hizo maroho zote zinazopiga vita kwa mwili wako, kwa maisha yako, hayo maroho yote aliyopitia kwa mwaka huu tunayakemea yakae mbali na maisha yako, ili tunapoingia mwaka mwingine ukafanyika mwaka wa baraka katika jina la Yesu. Ninamwombea Baba Mafanikio kwa maisha yako, hiyo maroho yote yanayopiga vita mabinti zako kuanzia sasa tunazikemea, tunakemea kila roho Baba inayotuma na kujituma kwa maisha yako, tunakemea kila roho Baba, na tunapoingia mwaka huu Baba wa maisha yako yakabadilika katika jina la Yesu. Maroho zote zinazopiga vita kinyume Baba na maisha yako kuanzia sasa, kila roho isiyotokana na Mungu Baba, na mwaka huu tunapoingia, kila roho mbaya, kila giza tunaikemea kwa mwili wako, na kila roho itashindwa katika jina la Yesu. Na roho zote zinazopiga vita kinyume Baba na mwili wako, kinyume Baba na maisha yako, huu mwaka Baba umekuwa wa majaribu, wa majaribu, mawazo yote aliyowaziwa ni mawazo mabaya, lakini Bwana utamtetea na kumpigania, na ndio maana ninamwombea akafunguliwa, ili tunapoingia mwaka mwingine akabarikiwa katika jina la Yesu. Maroho zote zinazoinukia watoto wake wakiwa wadogo, maroho za magonjwa, maroho zote zinazoinuka tunazikemea katika jina la Yesu. Zinazoinuka kwa watoto wake zinawapiga hata kwa masomo kuanzia sasa, zote Baba yangu tunazikemea katika jina la Yesu. Kila nguvu zote zinazotumwa kinyume chao Baba yangu tunavunja, tunaharibu kila miko, kila nira, kila madhabahu, kila uchawi zote Baba zinazotumwa maisha yake tunazikemea katika jina la Yesu. Kila maroho yote kinyume chako, maroho yote wanasambaratisha baraka zako, mipango yako haifanikiwe. Haya maroho yote yaliyo mateso kwa mwaka huu tunayalaani, tunayakemea na kuyavunja katika jina la Yesu. Kila roho Baba na nguvu za giza inatuma na kujituma kwa maisha yake kwa sasa, hiyo maroho tunayakemea katika jina la Yesu. Kila roho Baba inapiga kwa maisha yake, inapiga vita kwa maisha yake, inapiga vita kwa watoto wake, inapiga vita Baba yangu. Haya maroho yote tunayakemea kwa nyumba yake, kwa watoto wake, kwa maisha yake. Baba yangu, huu mwaka umekuwa Baba wa majaribu, ila Baba yangu namwombea mwaka tunaingia ukawa ni mwaka wa baraka katika jina la Yesu. Ukawafungue watoto hao na wazazi wake. Ninaomba Baba, maroho zote zinazoinuka kwa watoto wanaposoma zote Baba tunazikemea katika jina la Yesu. Kila roho inayoinukia watoto wetu wanaposoma, wanapokuwa, kuanzia sasa, kila roho ya giza tunaikemea katika jina la Yesu. Maroho zote zinazokuinukia za baba yangu, zinazotuma na kujituma juu ya ujauzito wake, juu ya ujauzito wake, kuanzia sasa, hiyo maroho tunakemea. Baba yangu, ukamsambaratisha kila roho zote zinazoinukia mtoto wako akiwa kwa tumbo. Baba yangu, rindima, rindima katika jina la Yesu, ukatakase watoto hawa na kuwafungua na kila maroho Baba yangu ya kutumwa na kujituma kwa ajili yake, tunakemea katika jina la Yesu. Baba yangu, upiganie watoto hawa wanapokuwa, wanaposoma, kuanzia sasa, na maroho wanayotuma kinyume chao tunakemea katika jina la Yesu. Kila roho inapiga vita maisha yake Baba yangu, maroho zote zinazotuma na kujituma zote Yesu, tunakusanya, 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 tunaziweka katika moto, tunakusanya, tunazichoma. Baba yangu, mwaka huu umekuwa wa majaribu, lakini sasa tunapoingia mwaka mwingine ukafanyika wa baraka katika jina la Yesu. Kila maroho yanayopiga vita familia yako, huduma yako, maisha yako, kuanzia sasa, huu mwaka ambao umepitia wa majaribu, ni zao, lakini sasa tunakemea kila roho iliyotumwa na kujituma kwa maisha yako, ili tunapoingia mwaka mwingine ukafanyika wa baraka katika jina la Yesu. Maroho zote zinazoinukia watoto wetu wanapokuwa, tunakemea katika jina la Yesu. Maroho zote zilizoinuliwa za majaribu, za mateso kwa maisha yako, tunazikemea katika jina la Yesu. Maroho zote zinazoinukia za magonjwa, za mahoma, watoto wetu tunakemea katika jina la Yesu.
Yesu, kila nguvu za giza zinazoinuliwa kwa maisha yake, za mateso tunaziinua, tunakemea katika jina la Yesu. Kila maroho zote zinazotuma kinyume chake na nyumba yake, familia yake, watoto wake, katika jina la Yesu. Maroho Baba yanayotumwa kwa watoto wetu ya maajali, ya kuanguka, ya kuonewa, yote Baba tunakusanya, tunayachoma katika jina la Yesu. Baba yangu, huu mwaka umekuwa wa majaribu kwa maisha yake, lakini sasa tunamwombea kuanzia leo, hiyo maroho yaliyotumwa na kujituma kwa maisha yake tunayakemea, tunakemea kila roho Baba iliyotumwa na kujituma kwa maisha yake kuanzia sasa, hizo roho Baba yangu zilizopiga vita mwaka huu Baba, hata sasa tunapoingia mwaka mwingine ukawe Baba wa mafanikio ya baraka kuanzia leo, ninaomba katika jina la Yesu. Baba yangu, majaribu yamezidi na shida zimezidi, mpiganie, utetee kwa maisha yake mahali alipo, ana mawazo, sijui ni nani nitakaa naye, sijui ni nani nitaishi naye. Anahitaji Baba msaada wako, hata mume wake yuko gerezani, anahitaji Baba kufunguliwa na kukombolewa na kila maroho isiyokuwa yake tunayakemea yakatoke na kujituma kinyume chake, tunaomba yakashindwa katika jina la Yesu. Watoto ni wako kutoka kwako, watoto ni baraka kutoka kwako, lakini Baba, kama kuna maroho yanatumwa, ninaondoa hiyo maroho, ninakemea yakashindwa katika jina la Yesu. Na kila roho Baba inapiga vita mama huyo, ndoa yake, maisha yake yamebadilika, yamekuwa Baba ya huzuni. Huu mwaka Baba yangu aliuanza, lakini Baba akaupata amani. Baba anaomba sasa mwaka Baba huo tunapoingia mwaka mwingine, ninaomba Baba umsaidie na kumtetea ili Bwana akabarikiwe katika jina la Yesu. Baba yangu, ninamwombea mzee huyu, Baba yangu, ulikuwa ni mwaka uliojaa majaribu na mateso na kilio, lakini Bwana ulionekana. Anahitaji Baba ukaonekane zaidi Baba, tunapoingia mwaka mwingine, kama kuna mtoto anasoma Baba, anategemewa, anaomba Baba hata watoto wake huo mwaka Baba unapoingia, watoto wake wakakumbuke wazazi wao. Nami ninaomba kuanzia sasa maisha yake yakabadilika, na ndoa yake ikabadilika, makazi yake ikaleta furaha. Ninamwombea huo mwaka Baba tunapoingia ukawe ni mwaka wa baraka katika jina la Yesu. Ninaomba Baba, maroho ya magonjwa kwa watoto wetu tunakemea na kusambaratisha kila roho Baba inayotumwa ya kujituma kwa watoto, tunakemea katika jina la Yesu. Maroho yote yanapiga vita maisha yake kuanzia sasa. Baba yangu, ulikuwa ni mwaka wa majaribu, kila afanyalo halifanikiwe, lakini sasa anaomba Baba, Mungu wangu umsaidie ili Baba yangu maisha yake yakawe Baba ni ya baraka, ili mwaka huu tunapoingia ukafanyike mwaka wa baraka katika jina la Yesu. Kila roho Baba iliyosukuma katika maisha yake Baba yangu, basi inamrudisha nyuma Baba yangu, hata kihuduma, hata kindoa, hata kimaisha, hiyo maroho yote ambayo Baba yangu amepitia majaribu kwa huu mwaka Baba yangu, kuanzia sasa maroho zote ambazo Baba yangu amepitia tunazikemea, ili Baba yangu tunapoingia mwaka mwingine ukafanyike mwaka wa baraka katika jina la Yesu. Ninamwombea mzee huyu Baba, amekuwa Baba akikuabudu, akikuomba, akikutumikia, anahitaji Baba anapofungua mwaka mwingine ukamwongoze, ukamwongoze na kumtumia zaidi Baba kwa maisha yake, kwa watoto wake, ukawatawale ili ibada yako ikaendelee, ili huduma yako ikasonge mbele. Anakuomba Baba usimame na yeye na kumpigania katika jina la Yesu. Simama na watoto kwa ajili ya masomo, simama na Baba na kuwapigania kwa watoto wetu wanapokuwa, roho zote Baba za magonjwa Baba yangu, za masomo, ninaomba Baba tunapoingia mwaka wa Baba masomo yao yakamilike katika jina la Yesu. Namwombea Baba, unaweza juu ya maisha yake, anahitaji Baba ukamwongoze vizuri Baba. Mwaka uliopita ulikuwa ni mwaka uliojaa Baba majaribu mengi, anahitaji Baba ukamsaidia na kumpigania kwa maisha yake, ili hata yeye Ili hata yeye akaone mwangaza, anakuomba sana ili kwamba Baba ukambariki mwaka unaoingia, ukafanyike Baba mwaka wa baraka katika jina la Yesu. Ninamwombea Baba mtoto huyu, Baba yangu Masia, alikuwa anafanya vizuri katika masomo, lakini akili zake kuanzia sasa zikafunguliwe, akili zake Baba za masomo na afya na uzima. Ninamwombea kila roho ambayo inatuma kwake na kujituma, inamumaliza kwa masomo yake, kuanzia sasa ninaikemea katika jina la Yesu. Kila maroho zote zinazotumwa na kujituma kwa maisha yake, kupigwa vita hata kwa kazi, kupigwa vita hata kwa ndoa, kupigwa vita hata kwa maisha, hata mwaka huu umepita Baba ukiwa na majaribu, lakini Bwana umeshika mkono, na ndio maana Baba ninamwombea sasa hiyo maroho yote asivuke nayo katika mwaka anahitaji Baba, akivuka Baba akabarikiwe, ili ukawe ni mwaka uliojaa baraka na mafanikio katika jina la Yesu. Ninamwombea baba yangu juu ya maisha yake, baba yangu Masia, ulikuwa ni mwaka ambao ulikuwa baba yangu anatamani Baba kusafiri na kuendelea juu ya maisha yake, lakini ulikuwa ni mwaka uliojaa majaribu, lakini sasa anakuomba Baba na njia zake zikafunguke, na ninamwombea akafunguliwe kila tamanio ya moyo wake ikatimie katika jina la Yesu. Kila roho zote zinazopiga vita maisha yake Baba yangu Masia, akaona vita kwa maisha yake, amepitia majaribu mengi, amepitia kilio kingi, amepitia mateso mengi, hajawahi ponywa. Kuanzia sasa ninamwombea kila roho ambayo ilimpiga, ilimtesa, ninaikemea ikatoke kwa mwili wake, na ndio maana ninamwombea akatakasika kuanzia kichwa hadi kwa miguu, na mwili wake ukafunguliwa na kila maroho yaliyotumwa na kujituma tunayakemea katika jina la Yesu. Baba, mpigania maisha yake yamekuwa ya vikwazo na vikwazo Baba yangu Masia, ninamwombea sasa akafunguliwe. Fungua Baba kila maroho zote zinazomwandama, kila maroho zote zinazomwinukia Baba yangu Masia, ninazikemea kwa maisha yake, kwa huduma yake, ukapigwa vita Baba yangu Masia, akihitaji kupanda anashuka, akihitaji kuinuliwa anashuka, anakuomba Baba ukamsaidia hata mwaka unaingia ukawa ni mwaka uliojaa baraka na amani Baba, hizo vita vyote alivyokuwa nazo katika mwezi huu, katika mwaka huu, wacha Baba yangu vikaishe, vikafike mwisho, ili akabarikiwe, ili akafunguliwe hata mwaka ujao unaoingia Baba ukafanyike mwaka uliojaa baraka Baba za maisha yake katika jina la Yesu. Ninamwombea amani Baba, ninamwombea baraka Baba juu ya maisha yake. Yesu unaweza, na ndio maana ninaomba Baba ukafanikisha juu ya maisha yake, huduma yake, watoto wake na kazi yake. Ninamwombea Baba, amekuwa Baba akikuhudumia kwa kanisa hili Baba yangu, anaomba Baba uzidi Baba kusimama na yeye ili mwaka unaoingia ukafanyike kuwa mwaka Baba wa baraka na kuinuka katika jina la Yesu. Ninamwombea maisha Baba yaliyo mazuri. Baba yangu Masia amesoma, anahitaji sasa kufanikishwa katika kazi na maisha yake yakabadilika, yakawa ni maisha yaliyojaa thamani, yaliyojaa Baba baraka. Baba, ninamwombea huu mwaka Baba, wacha Mwokozi wangu tunapoingia ukafanyike mwaka wa baraka uliojaa ushuhuda. Ninaomba nikijua Bwana unaweza, utamwezesha katika maisha yake, atabarikiwa, atafunguliwa na chochote anachohitaji kitamfikia katika jina la Baba na majaribu mengi, lakini sasa anahitaji Baba kuona sasa ukimpigania na kumsimamisha katika kanisa, ukimsimamisha katika maisha yake, yakafanikiwa, yakawa ni maisha yaliyojaa baraka na fedha katika jina la Yesu. Ninajua Bwana unaweza, utasimama naye na kila maroho yote waliotumwa na kujituma juu ya maisha yake tunayakemea katika jina la Yesu. Simama Baba, simama Baba, ukawa baba yangu, ninamwombea maisha yake yakabadilika, yakawa maisha yaliyojaa thamani Baba na maendeleo juu ya baba yangu. Najua Baba wewe unaweza, hata mwaka huu umekuwa ni mwaka ya vilio na kukukosa amani Baba, lakini Yesu unaweza, maana baba yangu anayekutegemea, anayekukimbilia hutamwacha, na ndio maana ninamwombea Baba. Bwana unaweza, Baba, mwaka huu tunapoingia Baba yangu, baba yangu, usifananishe na mwaka uliopita. Kuanzia sasa chochote Baba alichokuwa anadai kutoka kwako, wacha sasa akabarikiwe. Tunapoingia mwaka ujao Baba yangu Masia, ukawe ni mwaka uliojaa baraka na mafanikio. Hiyo ninajua Yesu unaweza, katika jina la Yesu ninamwombea Na mawe Baba, mwaka uliopita uliokomoa ya majaribu, lakini sasa tunachuchumia mwaka mwingine unakaribia, anahitaji Baba akifika hapo mwakani maisha yake yakaeleweke kuanzia sasa. Ninamwombea baba yangu, haya maroho akavuka nayo bali Baba akavuka na baraka zako, na ndio maana ninaomba ufanikishe kwa maisha yake katika jina la Yesu. Ninamwombea baba yangu kwa masomo, kwa maisha yake, ninaomba Baba ukakamilishe mahitaji yake, masomo yake kuanzia sasa, asikose chochote Baba anachohitaji katika masomo. Ninamwombea ukafanikishe maisha yake na kumwondolea maroho zote za maoma, kuumwa na tumbo, kukosa amani, ieleweke. Ninaiombea baba yangu ukasimame na masomo yake katika jina la Yesu. Ninaombea kila maroho zote za magonjwa baba yangu, ya mapua darasani yakashike, yakaendelea na masomo katika jina la Yesu. Ninaombea uzima na afya na masomo yakaendelea baba yangu katika jina la Yesu. Ninaombea uzima na afya na masomo yakaendelea katika jina la Yesu. Ninaombea afya na uzima na masomo katika jina la Yesu. Ninaombea afya njema na uzima na masomo katika jina la Yesu. Ninaombea afya njema na uzima na masomo katika jina la Yesu. Ninaombea afya njema, uzima na afya na masomo katika jina la Yesu. Ninaombea uzima, afya, ulinzi kwa maisha yao na masomo katika jina la Yesu. Afya njema, ulinzi, afya baba yangu, uzima na masomo katika jina la Yesu. Afya njema, uzima baba yangu, nikijua unaweza, uzima, afya na masomo katika jina la Yesu. Afya, masomo, uzima katika jina la Yesu. Afya, masomo, uzima na masomo katika jina la Yesu. Afya njema na masomo na uzima katika jina la Yesu. Afya njema na ulinzi na uzima na masomo katika jina la Yesu. Afya njema na uzima na njema na masomo katika jina la Yesu. Ulinzi, afya, masomo katika jina la Yesu. Afya, uzima, ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Upiganie maisha yake, ninamwombea Baba, mwaka huu umekuwa na majaribu, lakini sasa namwombea kijana huyo akafanikiwa, kila afanyalo likafanikiwa, na maroho yote yaliyomwandama huu mwaka ninayakemea yatoke kwa damu yake, ili jina lako likabarikiwe, akabarikiwe, ukawa ni mwaka ile jambo lote analofanya likafanikiwa katika jina la Yesu. Ninamwombea maisha yake yakabadilike, yasiwe maisha ya shida na kilio. Ninaomba ile maroho ukikemea katika jina la Yesu, ukamwokoe, ukamkomboe na kumtetea juu ya maisha yake. Huu mwaka tunaoingia ukafanyike mwaka wa baraka katika jina la Yesu. Uzima, ulinzi na afya na masomo katika jina la Yesu. Uzima, ulinzi na afya na masomo katika jina la Yesu. Uzima, afya, ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima, afya, ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima, afya, ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima, afya na ulinzi katika jina la Yesu. Uzima, afya, ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima, afya, ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima na afya na ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima, afya, ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima na afya na ulinzi katika jina la Yesu. Masomo na ulinzi na afya katika jina la Yesu. Uzima, afya, ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima, afya na ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima, afya, ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima na afya Na ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima, afya na ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima, afya, ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima na afya na ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima, afya, ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima na afya na ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima na afya na ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima na afya na ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima, afya na ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima na afya na ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima na afya na ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima na afya na ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima na afya na ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima na afya na ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima na afya na ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima na afya na ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima na afya na ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima na afya na ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima na afya na ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima na afya na ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Uzima na afya na ulinzi na masomo katika jina la Yesu. Kila mara Baba za kuuma na kichwa, za kuuma na tumbo, huyu mtoto ninamwombea uzima Baba na afya yake kuanzia sasa akawe huru katika jina la Yesu. Na kila mara unapiga vita Baba, mwaka huu umekuwa ni mwaka wa majaribu kwa ndoa yake, kwa maisha yake, lakini leo naomba upige vita kwa huo mwakani kuanzia sasa, hiyo roho tunayakemea yakatoke kwa mwili wake, ndoto mbaya vita kwa ndoa, hiyo mara yote tunapovuka mwaka mwingine ukafanyika wa baraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina kujituma kwa kijana wetu, Baba yangu, kila roho Baba inayopiga vita maisha yetu, maisha yao kuanzia sasa, hiyo maroho yote ninayakemea, wake ulinzi na afya Baba, kijana huyu na kumwokoa kwa maisha yake, hata hiyo huduma anayoifanya ushike mkono na kumsaidia kwa maisha yake katika jina la Yesu. Ninamwombea wewe unaweza kwa Baba yangu, wewe ni Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Unamwezesha kijana huyu aliyesimama na maisha yake akikutumainia wewe Baba, akijua unaweza kwa kila jambo, kwa masomo, kwa kila jambo, kwa huduma, kwa familia, katika jina la Yesu. Mpiganie Baba na kumtetea kila maroho yote yaliyotuma na kujituma kwa maisha yake, ambao mwaka huu umekuwa Baba ni wa majaribu, lakini sasa utasimama naye kila kitu Baba anachokihitaji utakufanikisha. Mwaka mwingine utakuwa Baba ni mwaka mzuri uliojaa baraka na neema Baba, katika jina la Yesu. Utasimama naye kwa maisha yake Baba yangu Masia, kwa masomo yake utasimama naye kwa kumpigania kila roho zote zinazotumwa na kujituma kwa msichana huyo, hiyo maroho Baba inayokemea yakashindwa kuanzia leo. Mtoto huyu unamweka mikononi mwako, hata masomo, hata huduma yake, hata maisha yake, pamoja Baba na familia yake, katika jina la Yesu. Ninamwombea huyu mama Baba, kila maroho zote zinazotuma na kujituma kwa mwili wake, kwa akili zake, kwa mtoto wake, kwa nyumba yake, kuanzia sasa kila roho Baba iliyowatesa mwaka uliopita, huu mwaka Baba unaoisha, unaikemea ikatoke hiyo maroho, ili tunapoingia mwaka mwingine ukafanyike wa baraka wa maendeleo katika kilimo chake kuanzia sasa. Hiyo maroho Baba ninayakemea, ninakemea kila roho Baba iliyomwangusha kwa maisha yake, ninakemea Baba yangu, huo mwaka tunaoingia ukawa ni mwaka wa mafanikio, mwaka wa kazi, mwaka wa mafanikio kuanzia sasa kwa mama yake akaponye mahali alipo. Huo mwaka Baba tunapoingia ukawe mzima, akawe mzima bila afya kwa jina la Yesu. Tunaomba baraka tunapoingia mwaka ujao ukafanyike mwaka wa baraka katika jina la Yesu. Ninamwombea mama huyu Baba, pamoja Baba na jamii yake, pamoja Baba Juu ya watoto wake, ninamwombea juu ya maisha yake, ninamwombea juu ya mume wake, nikijua Baba yote unaweza, yote unaweza. Baba yangu, mpiganie mahali popote alipokosa amani. Huu mwaka Baba uliopita ulikuwa ni mwaka wa majaribu sana kwa maisha yake, kwa watoto wake, kwa nyumba yake, lakini sasa anakutegemea, anajua Baba utamwezesha na mambo yote yataisha, na ndio maana amekuja Baba mbele zako akisema anahitaji Baba msaada Baba watoto wake, kwa maisha yake, kwa nyumba yake. Wacha sasa ukamsaidia na kumwondolea kila maroho zote zilizopinga watoto wake, maisha yake na ndoa yake. Kuanzia sasa mwaka tunaingia ukawa ni mwaka uliojaa baraka na mafanikio katika jina la Yesu. Kila maroho zote zinazoinuka kila maisha yake, maroho zote za kukosesha amani Baba, ninamwombea hiyo roho Baba kwa mwaka huu, ama mwaka huu umekuwa Baba wa majaribio kwake Baba yangu, lakini sasa tunapoingia mwaka mwingine ukafanyike wa baraka na amani katika jina la Yesu. Mpiganie kwa maisha yake, kwa safari zake Baba yangu Mesia, wacha kasimame na maisha yake, wacha kasimame na maisha yake chao katika jina la Yesu. Ninamwombea umefanikisha kwa maisha yake Baba. Kuna mambo ambayo Baba yangu amekuwa Baba akiyaomba, akiyahitaji Baba yangu, na mwaka huu umekuwa wa vikwazo na majaribu mengi sana, lakini sasa anaomba Baba umutakase Baba yangu kwa kumwondolea vikwazo vyote kwa huu mwaka, vikwazo vyote kwa huu mwaka anapofika mwaka mwingine, mambo yake yakabadilika, yakakuja mambo mazuri, baraka, amani, mafanikio katika jina la Yesu. Ninamwombea mafanikio, mafanikio Baba yangu. Huu mwaka pia umekuwa wa majaribu na vikwazo, lakini sasa anaomba Baba umefanikisha kwa maisha yake, ule Baba yangu kila lolote analoliomba ukafanikisha. Shetani Baba asiingilie Baba yangu chochote Baba anachokuwa akikililia, na ndio maana anakuita mbele akihitaji maombi Baba, umefanikisha wakamwingia ukafanyike mwaka wake wa baraka na mafanikio katika jina la Yesu. Ninamwombea Baba, ninamwombea ukamupigania Baba yangu, ukamupigania hata huu mwaka umekuwa pia wa vikwazo na majaribu, lakini sasa anakulilia kwamba mwaka huu tunaingia ukafanyike wa baraka na mafanikio katika maisha yake, na ndio maana anakuomba Baba ukamupigania na kusimama naye kila mara zote za kutuma na kujituma kwa maisha yake zote Baba zikaishe, ili tunapoingia mwaka huu Baba ukawa ni mwaka wa baraka na mafanikio katika jina la Yesu. Ninamwombea maisha yake Baba yangu, kwa maisha yake amekuwa akiomba, amekuwa akililia, wewe unajua, na mimi Baba ninamwombea maisha yake yakafunguka, awe na amani, maisha yake yakafunguka kuanzia sasa. Anahitaji Baba kusomea kazi, Baba yangu Mesia, hiyo ninajua utawezesha mwaka tunaingia utakuwa ni mwaka wa vijana wetu kufanikiwa na kubarikiwa katika jina la Yesu. Baba, ninajua wewe unaweza, hakuna Baba isiyowezekana kwa maisha yao. Utasimama nao kwa masomo yao, utasimama nao kwa mahitaji yote, utasimama nao, ninasema ukasimama nao na kuwabariki na kuwafanikisha ili mwaka tunaoingia, kila mmoja Baba akabarikiwa kwa baraka zako na kuleta amani kwa maisha yake katika jina la Yesu. Simama nao Baba, hata huyo baba yangu anahitaji pesa mwaka unaoingia, asomee kazi, asomee jambo, nami ninasema Yesu unaweza kuwapeleka kila mahali Baba wanapohitaji, na ndio maana Baba tunaombea hizo maroho zote za mikosi zisiandame tunapoingia mwaka mwingine, ukafanyike kuwa mwaka Baba uliojaa baraka na mafanikio katika jina la Yesu. Simama Baba yangu na watoto wako hata kwa masomo, usimame naye na kumubariki na kumsogeza viwango vingine. Baba, ninamwombea ukamwepushe na kila mara zote zinazotumwa kwa watoto wetu, na ndio maana Baba ninamwombea mwaka tunapoingia ukamwekea ulinzi hata kwa masomo, hata kwa maisha yake na familia yake katika jina la Yesu. Simama Baba yangu, kwa maana huyu na maisha yake Huduma yake na watoto wake na ndoa yake, ukasimama naye. Huo mwaka Baba uliopita ulikuwa ni mwaka uliojaa Baba vikwazo Baba na majaribu Baba yangu, watu walilia, watu walisononeka, lakini sasa anakuomba Baba, mwaka unaoingia ukafanyika Baba, ukawa ni mwaka wa kuinuliwa na kubarikiwa katika jina la Yesu. Na roho zote zinazowainukia watoto wetu, watoto wadogo, na ndio maana Baba tunaomba Baba, waweke ulinzi, waweke ulinzi wanapolala, waweke ulinzi kila sehemu zote, waweke ulinzi, ukawalinde na kuepushia na roho zote zinazotuma na kujituma katika jina la Yesu. Ukawapigania watoto wako Baba, kila mafanikio yote wanaombea maisha yao, huduma zao na maboma zao, miili yangu yakaonekane kwa kila jambo, kila sehemu zote anapotenda, Mungu simama naye na kumpigania na kumwepusha kila mara zote zinazotuma na kujituma katika familia yake, katika maisha yake. Tunamwombea sasa tunapoingia mwaka mwingine, ukafanyike Baba kuwa mwaka ambao umejaa baraka na mafanikio katika jina la Yesu. Baba, ninaombea vijana wetu, ninawaombea sasa katika maisha yao, wanahitaji Baba kusimama na wewe, wanahitaji Baba kuinuliwa na wewe Baba yangu Masia, wanahitaji hata wao kuendelea Baba na masomo yao. Wengine hata wanatamani Baba kusomea kazi, lakini Yesu wangu, mimi ninaomba tu ile ulipanga kwao ukalifanikishe, ukawapiganie Baba, tunapoingia huu mwaka Baba, ukafanyike Baba kuwa mwaka ambao umejaa baraka na mafanikio. Nami ninaomba katika jina la Yesu, simama naye Baba kwa masomo yake, simama naye Masia kwa maisha yake. Nami ninaomba Baba, ukijua wewe ni Mungu na unayeweza, ukasimama naye pamoja Baba yangu na jamii yake na maisha yake, ukasimama naye na masomo yake. Na ndio maana Baba ninamwombea ukafanikisha kila jambo Baba linalohitajika katika maisha yake. Huu mwaka tunaoingia ukafanyike Baba ukuwe mwaka wa amani uliojaa baraka katika jina la Yesu Kristo. Simama naye Baba yangu, ukaweze kumpigania pamoja na jamii yake, pamoja na ndugu zake, pamoja na familia yake, pamoja na masomo yake. Ninaomba Baba, ukijua wewe ni Mungu uliyejaa uweza na mamlaka yote, na ndio maana Baba ninamwombea sasa, ukamwezeshe Baba yangu kwa masomo, umwezeshe asikose chochote anachohitaji katika masomo yake. Na mimi ninamwombea Baba yangu Masia, ukamwezeshe huyu katika maisha yake, ukijua Bwana wewe ni Mungu unayejaa uweza na mamlaka, na ndio maana namwombea mwaka tunaoingia ukafanyike ni mwaka wa baraka kwa masomo yake, kwa maisha yake, kwa familia yake, katika jina la Yesu Kristo. Ninamwombea Baba kijana huyu Bwana, ukaweze Yesu kumfungulia, mfungue Baba maisha yake yakawa ni maisha yaliyojaa amani na mafanikio. Na ndio maana Baba anakuomba Baba, mwaka ujao anahitaji kazi, mwaka ujao Baba anahitaji kazi, aendelee na huduma, anahitaji kazi, akafanya kazi na kila maroho zote ambazo Baba yangu zimekuwa zikimsumbua kwa mwaka huu Bwana unaoisha sasa, hizo maroho tukazisahau katika mwili wake, tukazisahau, tunazimaliza kwa Baba yangu Yesu. Tunapoingia mwaka mwingine ukawe ni mwaka uliojaa uzima na afya na maendeleo na baraka katika jina la Yesu Kristo. Baba mpiganie katika maisha yake, ako na shule, ako na watoto, anahitaji Bwana ukamshike mkono, ako na huduma, anahitaji Baba ukamshike mkono, na anakuomba Baba yangu Masia, akijua ya kwamba wewe ni Mungu uliyejaa uweza na mamlaka yote, na ndio maana Baba amekuja mbele zako akijua ya kwamba katika maombi yote yanawezekana, na ndio maana Baba anakuita wewe Baba yangu Masia, kama utasimama naye katika mwaka huu ili mubariki, na anahitaji Baba katika mwaka unaoingia Baba yangu Masia ukambariki zaidi na yale yote Baba yakaweza Baba yangu kuonekana sasa zile baraka zake, akaona Baba mwaka tunaoingia ukafanyika Baba kuwa mwaka wa furaha, kuwa mwaka uliojaa baraka Baba katika maisha yake. Nami ninamwombea Baba yangu Yesu, unaweza yote katika jina la Yesu. Baba, ninamwombea mama huyu amesimama na wewe huu mwaka Baba yangu Masia, umekuwa ni mwaka ambao umejaa majaribu kwa nyumba yake, umejaa majaribu kwa watoto wake, umejaa majaribu kwa familia yake, umejaa majaribu, lakini hajakuacha, amesimama na wewe, amekuomba wewe, na ndio maana sasa amekuja mbele zako akikwambia Bwana ukaweze kumtendea hii maroho ambayo yalinitesa mwaka uliopita, hataki tena, hataki tena kuvuka nayo Mwaka unaoingia anahitaji sasa ukamtakase na kumfungua ili anapoingia mwaka mwingine familia yake ikabadilike, ikawe familia iliyojaa amani na mafanikio katika jina la Yesu. Baba, mpiganie, piganie mama huyu, baba yangu Masia amesimama na wewe. Ni mambo mengi yaliyomkwaza moyo baba yangu katika ndoa yake, katika jamii yake, lakini Baba hajakuacha, amekuwa akikutumaini, amekuwa akikulilia, amekuwa akikuomba. Huu mwaka amepitia mambo mengi ya kuvunja moyo, lakini Bwana hajakuacha kama neno lako lilivyosema, na ndio maana amekuja mbele zako akijua Baba katika maombi yote yanawezekana. Nami namwombea Baba ukamwezeshe katika mwaka huu kuanzia sasa, kila roho ambayo ilikuwa inampiga vita mwaka uliopita, kuanzia leo hiyo maroho yote tunayavua, tunayavua, tunayaondoa kwa mwili wake, ili tunapoingia mwaka mwingine ukafanyike mwaka wa baraka na mafanikio katika jina la Yesu. Baba yangu ninamwombea, namwombea Yesu na unamjua, na ndio maana namleta mbele zako nikimwombea, nikijua Baba wewe unaweza katika maisha yake. Nami ninamwombea mwaka huu Baba, umekuwa ni mwaka wa majaribu, majaribu mengi aliyopitia, lakini Bwana amesimama na wewe, alikuwa ametegewa mambo mengi, lakini Bwana ukamwokoa. Aliumizwa hata miguu, lakini Bwana ukamwokoa. Akategewa mambo mengi, lakini Bwana ukamwokoa. Sasa hivi ninamwombea na roho zote zilizomtesa zina masikio zinasikia, hatuzitaki kwa mwili wake, kwa maisha yake. Tunataka sasa mwaka tunaingia ukafanyike mwaka wa baraka na mafanikio katika jina la Yesu. Ninamwombea Baba, mama huyu Baba amesimama na wewe, amesimama na wewe kwa mambo mengi, nami namwombea ukasimame Baba na nyumba yake na huduma yake na watoto wake. Mama huyu Baba karibu afe, karibu afe na stima kwenye mwaka huu. Baba yangu ulimuokoa, ulikuwa ni mwaka wa majaribu, lakini Baba ukasimama naye. Baba yangu naomba sasa hiyo maroho yote ambayo baba yangu walikuwa wanamwandama, walikuwa wanataka hata afe, lakini Bwana ukamwokoa. Kila roho, kila maroho yaliyotumwa na kujituma hayatamwandama, hayatampata tena, maana tunaomba tukijua maombi yote inawezekana, na ndio maana namleta mbele zako nikimwombea na kusema huo mwaka tunaoingia usiwe ni mwaka wa mapepo wa mavita, bali ukafanyike mwaka wa baraka katika jina la Yesu. Mama huyu amepitia vita vingi, mambo mengi. Huo mwaka hata alikuwa amefika mahali Baba, alikuwa Baba amejidharau kwa mambo mengi yaliyoinuka, lakini Bwana ukamshika mkono, ukasimama naye, ukamrejesha katika nafasi. Nami namwombea kuanzia sasa, kila roho iliyopiga vita huo mwaka, hizo Baba, hizo masiku, namwombea sasa kila roho Baba ambayo Baba yangu ilipiga vita jamii yake, watoto wake, maisha yake, kuanzia sasa Bwana Yesu simama naye, mpiganie anapovuka mwaka, asivuke na mikosi na maroho ya manuksi ya visirani, vitu ambavyo vinatumwa na kujituma. Kuanzia sasa hiyo maroho yote tumeyakemea, tumeyakemea, ili Baba yangu tunapovuka mwaka mwingine ukafanyike mwaka wa baraka na mafanikio katika jina la Yesu. Amekuletea wewe, anahitaji Baba ukamsaidia kwa kila jambo, na ndio maana amekuja mbele zako akibisha maombi Baba, akijua wewe unaweza ukasimama naye kwa maisha yake. Na ndio maana Baba kijana huyu ninamleta mbele zako, huyo mwaka amepitia mambo mengi, lakini sasa anahitaji kusimama na wewe, umubariki kwa kazi ya mafanikio, na ndio maana ninamwombea kila roho Baba iliyomfunga mwaka uliopita, kuanzia sasa tunapoingia mwaka mwingine ukafanyike wa baraka katika jina la Yesu. Kila maroho yote yakatoke kwa mwili wake, kila nguvu zote za giza zikatoke kwa mwili wake. Ninamwombea Baba, huo mwaka uliopita ulikuwa ni mwaka uliojaa majaribu kwa huduma yake, kwa maisha yake. Ikafika wakati mpaka karibu aache kabisa, lakini Bwana ukamshika mkono Baba, ukamrejesha palipo na nafasi, na ndio maana ninamwombea kuanzia sasa, Baba yangu amekutumainia, amekubariki, amekutumainia mahali hapa. Baba yangu anatumika, kamutumie zaidi Baba, na baraka zimwandame kwa Maisha yako katika jina la Yesu. Simama naye Baba, mama huyu Baba amepitia mpaka watu wengine wakatoka machozi kwa ile ushuhuda walioshuhudia, lakini sasa tuone kama namna hiyo hata hapa Baba amepitia vita, lakini Baba hajawahi kuacha, alisimama na wewe kwa kila jambo, kwa kazi yako, kwa nyumba yako, kwa watoto wako, kwa ndoa yako, umesimama naye, na ndio maana anakutegemea akikuita kwamba Mungu utazidi kumpigania kwa maisha yako, utazidi kusimama naye hata huu mwaka tunaingia, anatarajia mambo mazuri zaidi Baba, na ndio maana tunamwombea na roho zote za kupima na kujituma kwa maisha yako, kwa mume wako, kwa kazi zako, tunakemea kwa ndugu zako, tunakemea kwa watoto wako, tunakemea tunapoingia mwaka mwingine ukafanyika mwaka Baba wa baraka kwa jina la Yesu. Tunamwombea huyu binti Baba, amekaa Baba kwa siku nyingi bila kazi, ni juzi tu wana wangu uliachilia kazi Baba, na ndio maana tunamwombea baba yangu mwaka unaoingia, kuna mawazo yako Baba kwa moyo wako, anahitaji kutolewa, nami Baba tunamwombea mafanikio, mafanikio. Huo mwaka uliopitia ulikuwa ni mwaka wa majaribu, sasa unasimama nao na kuupigania kwa maisha yako. Huo mwaka tunapoingia ukafanyika mwaka wa baraka, wa mafanikio katika jina la Yesu. Baba yangu, mpiganie kijana huyu, amesimama na wewe, amekuita, anakuhitaji kwa maisha yako, ana mambo mengi kwa akili zake, ana mambo mengi kwa akili zake, anakuhusisha wewe Mungu, ili Bwana ukamwezeshe uweze juu ya maisha yake, chochote Baba anachowaza kwa huduma yako, chochote Baba anachowaza kwa maisha yako, chochote Baba anachowaza kwa familia yako, chochote Baba anachowaza kwa uongozi, chochote Baba anachowaza, Yesu unaweza. Chochote Baba kilicho mbele yako ambacho Baba anachotarajia Mungu amtendee, anachotarajia Yesu amtendee, unajua Baba utamtendea. Hata huo mwaka tunaoingia ni mwaka Baba uliojaa ushuhuda na mafanikio juu ya maisha yako. Nami ninaomba nikijua Baba Yesu unaweza, Baba yangu Masia, huenda Baba mwaka uliopita ulikuwa Baba ni mwaka wa majaribu, lakini sasa tunaoingia ukawa ni mwaka ambao wa Bwana uliojaa mafanikio yote. Baba wa Masia, ninaomba Baba nikijua wewe Yesu unaweza, katika jina la Yesu ninamwombea kijana huyo kwenye huduma yako, amepewa Baba kipawa cha kuongoza watu, lakini Bwana kuna maroho yanampiga, kuna maroho yanampiga, lakini Bwana huo mwaka uliopita kila mmoja Baba amepitia majaribu yako, hata yeye Baba amepitia majaribu yako, lakini Bwana hajakuacha, anakuhitaji zaidi na zaidi kwa maisha yako, kwa huduma yako. Nami Baba yangu ninamwombea nikijua Yesu Baba yangu unamwezesha, unampeleka kule ambako umepanga kumpeleka, wala hakuna yeyote atakaye Baba kumuzuia, kama umelipanga ni lazima utalitimiza. Nami ninamwombea Baba, usimame na yeye hata huo mwaka tunaoingia, kipawa chake, huduma yake, maisha yake yakawe Baba yaliyojaa baraka na mafanikio katika jina la Yesu. Ninamwombea Baba, unaweza kwa maisha yake. Huu mwaka ulikuwa ni mwaka uliojaa majaribio, lakini sasa anakuita akijua Baba unamwezesha. Baba yangu, ninajua huu mwaka huu umekuwa mwaka ambao baba yangu amekosa amani, lakini sasa anakuomba ukamwezesha. Huu mwaka tunaoingia ukawa ni mwaka uliojaa mafanikio katika jina la Yesu. Baba yangu Masia, huu mwaka umekuwa wa majaribu, ni mengi Baba amepitia, ni mengi Baba amepitia, anakuhitaji wewe Yesu, umshike mkono kwa kila jambo, na ndio maana anakuomba umwezeshe hii maroho yaliyomfunga, yaliyomtesa kwa miaka mingi. Kuanzia sasa Baba yangu Masia, tunavuka mwaka mwingine, na ndio maana tunaomba tukijua kwamba Yesu unaweza. Baba yangu Masia, huu mwaka tunaingia, maisha yake yakabadilika, yakakuwa maisha Baba yamejaa baraka na mafanikio katika jina la Yesu. Ninamwombea mama huyu Baba, hata huu mwaka watoto wako wamekuwa Baba na majaribu, maisha yako yamekuwa Baba na majaribu, anakuomba ukamwezesha ili Bwana akaone Baba kila kitu kinabadilika kwa mume wako, kwa watoto wako. Baba yangu, mwaka uliopita umekuwa Baba.
Ya majaribu yake Baba, na ndio maana anakimbilia kamwezesha katika jina la Yesu. Ninamwombea mtoto huyo, maroho ya mahoma na magonjwa ya kutembea usiku usiku, ninazikemea katika jina la Yesu. Maisha yake yamekuwa ya majaribu kule nyumbani kwa kina bwana na maisha yako, kwa nyumba yako, lakini Baba anahitaji usimame naye, umepigania na kumwondolea kila roho mbaya inayotuma ya kujituma kwa maisha yake. Huyu mwaka Baba, hata yeye amepitia jaribu lake, lakini Bwana anakuomba hiyo majaribu yasimwandame, kama wako njaa, anahitaji mwaka ujao ukafanyike wa baraka na mafanikio katika jina la Yesu. Ninamwombea baba huyo na kumweka mbele zako na mbele Baba za malaika wako, anahitaji umsaidie kwa maisha yake, anahitaji Baba aone Baba mwelekeo ya maisha yake. Baba yangu ukamfarika mtumishi wako, namwombea na roho zote zilizowafunga mwaka huu uliopita na shida zote zilizowafunga mwaka huu uliopita, hiyo majaribu amepambana nayo mpaka sasa, ninamwombea wakamwondoke, ili tunapoingia mwaka mwingine ukafanyike wa baraka na mafanikio katika jina la Yesu. Ninaombea watoto na roho zote za magonjwa za mahoma, ninaomba zikaepuke katika jina la Yesu. Ninamwombea Baba, mama huyu na mume wake, kila maroho yote inapiga vita kwa maisha yao, maroho zote za vifungo, maroho zote za kutumwa, za kujituma kwa hiyo nyumba, kuanzia sasa inakemea, inakemea, yakatoke maisha yako kuanzia sasa. Huu mwaka amepitia majaribu, inakemea yatoke, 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 yakatoke kwa mwili wako, yakatoke kwa nyumba yako, yakatoke watoto wako, yakatoke kwa boma lako, yakatoke. Baba yangu, hiyo mwaka unaoingia usiingie kwa majaribu tena, hiyo maroho tunamaliza yote katika jina la Yesu. Baba, namwombea, ninamwombea, ninamwombea kijana huyo amekuwa ni Baba yangu Yesu, ilionyesha kwamba nimeomba, lakini sasa namwombea, unamwonekania wacha Baba yangu ukambariki zaidi na zaidi katika jina la Yesu. Ninamwombea baba yangu amekuwa Baba, huu mwaka umepitia mambo mengi, kuna vitu alitamani kuvifanya, lakini Baba hakukufanyika. Umekuwa ni mwaka wa majaribu. Katika jina la Yesu, ni mtumishi anatumika mahali hapa, eneo huduma, eneo maisha, eneo kazi, eneo familia, eneo Baba, katika jina la Yesu. Baba yangu ni kijana anatumika kwa hiyo madhabahu, anatumika kwa hiyo kanisa, ninamwombea huyo Baba inaisha. Baba yangu anatumaini mwaka sasa tunaoingia utakuwa mwaka uliojaa baraka. Kila mwanadamu anatumaini kesho yake iwe nzuri kuliko jana yake. Baba yangu, maombi haya ninaomba ufanikishe katika jina la Yesu. Ninamwombea maroho zote zilizotumika akiwasaidia, zilizotumika kwa ndoa yake, zilizotumika kwa maisha yake. Huyo baba yangu ana huduma, lakini Baba, huduma yake imekuwa ya vita, maisha yake yamekuwa ya vita. Huyo mwaka baba yangu kuna mambo amepitia hata ambayo huwezi simulia, lakini sasa amesimama kwa zamu yako, anahitaji ukamwonekania, anahitaji ukamsaidia. Nami Baba, nikiwa Baba kuhani wako, ninamwombea maroho zote za kujivita, maroho zote za mababu, ninakemea zitoke kwa mwili wake, zikatoke, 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 zikatoke kwa ndoa, kwa mume wake. Baba yangu, wacha sasa usimame nao, ili Baba yangu tunapoingia mwaka mwingine ukafanyike wa baraka, wa mafanikio katika jina la Yesu. Ninamwombea mama huyu Baba ambaye sasa kuna manuksi, kuna mikosi kwa familia, kwa ndoa, anaomba Baba umsaidie, umupe amani, mume wake abadilike, akamume mzuri Baba, mume ambaye ameeleweka kama vile mara ya kwanza. Anaomba Baba, hayo maroho yaliyoingia kumpiga vita kwa huu mwaka, anataka yaondoke, asipite nayo mwaka ujao, anataka yaondoke Baba, ukiwa kuhani wako, ninawakemea watoto kwa hiyo ndoa, watoto kwa mwili wako, watoto kwa maisha yako, watoto kwa maisha yako, watoto ili Baba tunapovuka mwaka mwingine ukafanyika wa baraka na mafanikio katika jina la Yesu. Ninamwombea Baba maisha yake, kazi yake, baba yangu, familia yake imekuwa Baba, kuna vita, kuna vita amepitia. Hata kuna watu walitamani wakumaliza, hata kuna watu walitamani wakuue, kuna vita walipitia mwaka huu uliopita, lakini Baba ukasimama naye mpaka mahali amefika. Namwombea kwamba Bwana ukamwezesha, ukamwezesha zaidi kile ambapo anaelekea mwaka mwingine, akanunue gari yake, kazi yake ipanuke, maisha yake yapanuke, viwanja, mafanikio. Ninaomba hiyo neema ishuke juu yake mwaka Baba unaingia, ukawe mwaka wa mafanikio katika jina la Yesu. Namwombea baraka baba yangu, ni mtumishi wako Baba, amekuwa kwa huduma, akiomba, akiimba, akihubiri. Ninamwombea baba yangu, ninamjua mama Baba, mahitaji yake anahitaji sasa unaingia, au babangu amebeba mtoto wako, anaomba hiyo yako kwa maisha yake, nami naomba baba yangu, ulikuwa ni mwaka wa mauka, lakini sasa huu mwaka tunaingia ni mwaka uliojaa baraka, kicheko. Baba yangu, Baba, Baba, katende yote, Mungu kubariki yote, Bwana fungua milango yote, fungua baraka zote, fungua yote katika jina la Yesu. Maisha yako yafunguliwe, huduma yako ifunguliwe. Huo mwaka tunaingia ukawe wa baraka na maendeleo katika jina la Yesu. Kupigania maisha yake, huduma yake, amekuwa huduma wa kupigania baba yangu kwa hiyo kamwe. Sasa anaomba kwamba Bwana, huo mwaka uliopita amekutafuta, anakuhitaji Aba, saizi Baba, na anayefikia anahitaji kazi, ndoa, maisha, huduma, anakulilia, anahitaji Bwana Yesu ukawezesha haya yote. Ninaomba ukijua unaweza, na ndio maana anakulilia kwamba Baba, akiomba kwamba Bwana umwezeshe huo mwaka uliopita ukawa tofauti na tunaingia sasa, tunaingia ukafanyika wa baraka na mafanikio katika jina la Yesu. Ninamwombea mke wangu, mwaka Baba uliopita kuna majaribu mengi sana yaliyoinuka juu yake, lakini Bwana ukasimama naye mpaka sasa yuko mahali hapa baba yangu, ikiwa hii ni Jumapili ya mwisho wa kuvuka mwaka, na ndio maana ameona kwamba akiombewa atabarikiwa, atafanikiwa. Nami namwombea kila yote yaliyoko mbele yako uliyopanga, hakuna Baba mwanadamu atakaye pangua. Nami naomba baraka na mafanikio. Huo mwaka uliopita ulikuwa ni wa vita, lakini sasa tunaingia mwaka mwingine Baba wa baraka na neema na mafanikio katika jina la Yesu. Ninaomba Baba, ninamwombea huo mwaka uliopita ulikuwa na changamoto, lakini sasa shaka nami Baba ninamwombea nikijua utamwezesha huo mwaka unaingia, mipango yote alionayo, mawazo yote alionayo, ninajua utamwezesha na kila mipango yote Baba haitakufa juu ya maisha yake. Nami namwombea Yesu wangu ukafanikishe kila matamanio ya moyo wake, akijua Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Utambariki na kazi na maisha na fedha, mafanikio, huduma yake, maisha yake, mke wake, mtoto wake. Tunaomba Baba, tunapovuka mwaka mwingine ukafanyika wa baraka na mafanikio katika jina la Yesu. Ninamwombea mama huyu aliyesimama na huduma Baba, baba yangu, nyumba yako mpigania, omba Baba ukapigania maisha yake, watoto wake ukakaa. Ninamwombea baba yangu ufanikishe yote Baba yaliyo yako. Ninamwombea watoto wake wakafunguliwa, maisha yake wakafunguliwa, kila wazo alilonalo kwa moyo wake kalikamilishe, kila ombi alilonalo kwa maisha yake kalikamilishe, maana anajua Yesu Baba, wewe unaweza, namwombea nikijua unaweza. Huo mwaka tunaingia ni mwaka wa baraka na mafanikio. Hiyo miaka iliyopita ilikuwa Baba ya machozi na kilio na maombi, lakini sasa mwaka yetu ya kujibiwa ni hiyo Baba tunaingia katika jina la Yesu. Namwombea Baba vijana hawa waliosimama kwa huduma Baba wa Yerusalemu, ninawaombea maisha yao, uwapigania na kuwatetea, maana Baba anakutegemea kwa kila jambo, na ndio maana ninamwombea kijana huyo kwa maisha yake, ukamwezesha kwa kila jambo analo Baba, yuko ambayo kwa moyo wako. Huyo ni kijana anawaza vile ambavyo atafanikiwa, anawaza vile ambavyo atabarikiwa. Nami namwombea baraka na mafanikio, chochote Baba anachokiomba kwa maisha yake akabarikiwa. Baba yangu, ukamfungulie milango, kazi nzuri, maisha mazuri, apate fedha, akaendelee na maisha yake, hata huduma anayofanya ukamfanye afike mbali katika jina la Yesu. Ninamwombea kijana huyu anasoma, Baba yangu, ninamwombea kibali cha masomo, cha hiyo michezo anayocheza, ninamwombea akaonekane kuwa na kibali, na ndio maana ninamwombea ninamleta mbele zako, nikijua Yesu anaweza, Yesu anaweza. Ninamwombea Baba hata hiyo huduma anayoitamani kuifanya kwa kanisa, namwombea yakaendelea, masomo yakaendelea, asikose chochote Baba anachohitaji kwa masomo yake, na ndio maana ninamwombea pamoja na jamii yake na familia yake katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu unaweza, wewe ni mwaminifu, hakuna lishindalo kwako. Wezesha watoto wako, bariki watoto wako, kila jambo walilo nalo kalikamilisha. Kila aliyeazimia kusimama mbele yako akijua Bwana utamwezeshea, basi Mungu ukamwezeshea katika jina la Yesu. Kila niliyemwekea mkono isiwe ni mkono wa choyo, ukawe ni mkono wako, maana ulikuwa na kusudio lako. Njia zake zikafunguke sasa, na moyo wake ukapatia amani. Lolote lililokuwa limefungika, Baba ukalifungue, ili Bwana akaweze kubarikiwa, ili moyo wako ukapate amani. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, maana sote tumeomba na hata kuamini. Naomba turudi tukae. Kama hujaongozwa kuombewa, wewe una kiburi. Lakini kama umeombewa, Mungu akubariki. Si mimi nimeomba. Mimi kwa nguvu zangu siwezi. Maana nimeona ilikuwa saa sijui saa 9 na saa naenda saa 11. Maombi hayo siyawezi mimi. Ni Mungu. Sina sauti hiyo, ni Mungu. Sina pumzi hiyo, ni Mungu. Hata sijui wazazi wangu wameendaje. Wacha tumtolee Mungu sadaka. Hata naona wengine wameenda, lakini wacha tumtolee Mungu sadaka. Biblia inasema kuna sadaka za shukrani. Kama Mungu amekubariki, unamtolea Mungu shukrani, tolea. Na iwapo kuna mtu yoyote anataka.